Honorable Nerea Amondi Okech from Homa Bay County, and also the Miss President of Kenya. I am in Eldoret at Kambi Kuku. I know business opportunities for the youth is an idea that must be supported by every Kenyan. And I'm here to support this initiative by one of the Miss Presidents from Uasin Gishu County, Gertrude Kurgat. And I would like to export this, use local resources in Homa Bay County, in Nyandarua County, in Kirinyaga County, to ensure that our youth actually making money from what is available locally. We need not go far. And that's why I have come here today. It is important for Kenyans to support initiatives like this, wherever you are. Make it count, make your voice count. Let's put money in the pockets of all our youth. It's very important that our youth come together in cooperatives, and I know the idea of the cooperatives for farmers is something that has worked. It's a model that we have proven that can bring money. So it's important that we take note that the farmers who are here bring their chicken as a group, and most importantly, they sell it as a group, so they are able to negotiate a good price. And so today the chicken are being sold for 1,200, and the cooperative is buying this chicken for 1,000 shillings from each farmer. So looking at the margins alone, the turnover today is over 14 million shillings. And looking at up to 2 million shillings going into the cooperative kitty. And essentially, what we are going to do as a next step from my interactions with the cooperative leadership and the patron, Gertrude Kurgat, is to make sure that the farmers are getting enough feed for the chicken, the farmers are getting access to markets, and I'm aware that they have access now to a market where they'll be supplying 1,000 chicken each and every week. Look at the margins that our farmers are going to make, that the youth are going to make. And so we need to bring back youth into farming. Many Kenyans keep saying that youth don't want to farm, that youth don't want to get dirty. But I'm here to show you that Kambi Kuku is being done by the Kenyan youth in Uasin Gishu County. And we can do this in Homa Bay, we can do this in Mombasa County, we can do this in Migori County, we can do it in Kisumu County. I actually have a very good idea of doing this with potato farmers in Homa Bay. And so that is one of the rallying calls that I'm going to leave here with, because I'm here on also a learning mission in addition to supporting the business enterprise. Thank you.
Mimi naitwa Milka Keter. Nimefurahia hii maneno ya kufuga kuku, inatusaidia na tena tuna furaha sana vile mnatembelea sisi kwa hii chama ya magroup ya kuku kwa kama Good Word, tuna furaha sana na hii shughuli ya kuku inasaidia sisi kama wamama kule nyumbani. Tunalisha hii kuku ili tusaidie kwa maneno ya shule, kwa vitu yetu ya nyumbani. Tumefurahia sana hii chama ya kuku, hii Kambi Kuku yetu, na tunataka waongeze sana hii maneno ya kuku ili hata wajengee sisi penye tutaweza uza kuku, tutaweza hata kama mahoteli ya kuku ili tuuzeuze, tuzidi sana kujenga nchi yetu kama sisi wamama, na tunafurahia sana kama mama, familia tunafurahia tena. Alafu wengine wakikua wanapata hii chama kama inaendelea. Sisi tuko chonjo na tunafurahi bado tunawakaribisha.
Kwa majina ni Milka Jerotich Kirwa, mimi ni mfugaji wa kuku. Nimekaa hapa karibu miaka 10 nikilisha kuku, nikilishia watoto yangu, nasomeshea watoto wangu, na ninamshukuru sana hii Kambi Kuku kwa sababu amenisaidia kwa mambo mengi. Watoto wamemaliza shule sababu ya hizi kuku. Hii Kambi Kuku inatusaidia sana kwa kusomesha watoto, kwa kulisha jamii na hata shughuli zingine, hata naweza lima hata shamba yangu kwa hii.
Majina naitwa Kimutai Dias. Mimi ni among vijana wamekuja kushuhudia hii project ya Kambi Kuku.
Na tumefurahia sana kuangalia vile hii project imeendelea. Ukilinganisha huu mwaka na huu mwaka uliopita, leo unaweza ona kuna difference kubwa sana. Ukiangalia kuku wameletwa hapa ni kuku wengi ukilinganisha na mwaka uliopita. Hii ni kitu imekuja kuinua jamii, kuinua wamama na kuinua vijana kutoka pale chini. Sababu ukiangalia kuku moja hapa, tumeulizia bei inaweza enda kuku moja ni 1200. Huu ukilinganisha mama akiuza kuku pale nyumbani anaweza uza 500, 600. Sasa unaona hapa kuko na mama, vijana na wamama na hata pia wazee wakienda nyumbani watakuwa na kitu yenye wataweza kuwa wanarudisha ili kuendeleza maendeleo. Sasa sisi vijana tumefurahia hii project na we are hoping the organizers also will roll down this project to other counties, ndio hata vijana wa kule chini pia wapate kusaidika na wamama pia pale chini wasaidike. Na si project ya kuku peke yake, we are hoping that in the next coming years or in the next coming year the organizers also will see or will venture in other agricultural goods kama mahindi, vitu zile zinapatikana kule mashinani. Pia project kama hii iroliwe kama ni ng'ombe, ifanyiwe auction. Hiyo ni kitu itakuja kusaidia vijana na jamii na itawapatia vijana morali ya kufanya kazi, sio tu siasa ya kupigana kila mara, ikuwe ni kitu ya kuwapatia vijana kitu kukua busy na pia kujipatia mapato.
Jina naitwa Joseph Ngetich. Mimi mgaji ya kambi kuku hapa. Na hii ni safari ya pili. Nilikuwa imeanza mwaka hiyo ngine. Si nimeuza kuku, mimi nafaidika. Sasa jana alikuwa analeta kuku 50, mimi ni member. Sasa meona sasa imeleta mzuri. Sasa naona sitafaidika hapa.
Itawasaidia na nini?
Watasaidia sisi kusomesha watoto hii pesa, kufanya nini?
Tofauti ya soko ya leo na soko zile zingine za kawaida ni nini?
Hii ni tofauti. Kwa maana sasa hii umekamata pesa yako, kama nasema lete member, lete kuku 50, unakamata kitu safari moja. Hiyo soko kila siku ni 300, 400, mia ngapi, lakini hii imesikia 1200. Alafu sasa sisi imeingia chama, 1200 imesikia itaenda kusaidia sisi. Sasa mimi nafurahi kwa hapo.
Kwa majina naitwa David Piwot, lakini tumeona kuku iko na manufaa, imetusaidia, haina gharama kama ng'ombe. Ng'ombe huwa unatakikana uogeshe, upeleke dip, lakini kuku haina gharama mingi, bora upewe chakula na kufuata maagizo ya wataalamu, hasa madaktari wanaokuja kuchanja kuku. Wakichanjiwa hawatakufa, wanaendelea tu. Kwa hivyo tunafuga kuku za kienyeji na ya kisasa, lakini tumeona kuku za kienyeji ni ngumu, inadumu sana, inakaa kwa muda kuliko ya kisasa. Ingawa ya kisasa inataka mayai mingi, lakini ya kienyeji hata nyama yake ni tamu. Kwa sababu ya biashara, watu wameleta kuku kutoka sehemu mbalimbali, alafu watu watambue hapa itakuwa ni mahali pa kuuza kuku, na si kwa leo tu peke yake, itakuwa muda mrefu, itakuwa soko ya kudumu hata ya vizazi vijavyo.
My name is Gertrude Chimtai. I'm the organizer of the Kambi Kuku Chicken Auction. Kambi Kuku Market has been in existence for a very long time, since 1978, when people used to come and sell one chicken at a time to truck drivers and cars plying this Uganda highway. But growing up and seeing people selling one chick, two chicks, three chicks, I thought we could grow it into a bigger market. That is why I came up with this idea to convert the groups of traders who are the marketplace into a cooperative and organize for them an annual auction where they could sell chicken at a relatively higher price than the normal prices that they sell, so that they can get capital for their business and so that they can move towards value addition in the near future. Last year, we sold 5,000 chicken at 6 million shillings, and this year we aim at selling 13,000 chicken at the auction. So we are growing bigger every year, and as a cooperative, We look forward to becoming one of the biggest suppliers in this region of chicken, and not only raw chicken, not only chicken in the sense of live chicken, but also going towards covering the entire value chain around poultry. Right now we are a registered cooperative as at some early this year, and we look forward to going towards doing daily business as a cooperative. That is rearing chicken and slaughtering chicken and selling to hotels, hospitals and institutions on a weekly basis and a daily basis, rather than just having the annual auction. So we are looking forward to growing into a cooperative that actually adds value to chicken. We are looking at also diversifying from maize farming. So we look forward to making sure that this venture improves the livelihoods of the people of this community.
Kwa majina mimi naitwa Moses Kisasam, chairman ya Kambi Kuku Cooperative Farmers. Hii soko yetu inaendelea vizuri. Tofauti ya soko ya mwaka uliopita na mwaka huu, mwaka huu tumepanga kuliko mwaka uliopita. Pia mwaka huu tuna kuku wengi kupita mwaka uliopita. Mwaka huu tuna kuku 13,607, lakini last year tulikuwa na kuku 6,000 peke yake. Hii soko itasaidia wakulima sababu watapata pesa wakiuza kuku zao. Last year tulinunulia kuku moja ya shilingi 1,200. Hata tunatumai hata leo itakuwa hivyo ama itakuwa better.